Wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani.
Tondũ nĩwe mũnyũmbi.
Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega.
Nĩtwakũgoca Ngai. Aya.
Daudi wa mwamũrĩirie ũthamaki arĩ rũũru-inĩ, egire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi, kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani.
Tondũ nĩwe mũnyũmbi.
Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ rĩrĩa andũ matiganĩirio.
Etereire. Ũkoragwo hamwe na niĩ.
Nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega, nĩndakũgoca nĩ tondũ
Wĩ mwega.
Makofi, makofi, makofi kwa jina la Yesu.
Nĩ mũrata wa bata.
Ĩĩ nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo.
Nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we wĩ Jehova ndũire.
Na niĩ nĩngindĩraga.
Ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai, ũnjarĩire mothe mwena thĩ na no nĩwe ũtũũragia muoyo.
Makofi, makofi.
Aya, aya, aya.
Makofi, makofi kwa jina la Yesu. Ĩĩ nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo.
Ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we wĩ Jehova ndũire.
Na niĩ nĩngiraga ngaita maithori.
Ndarora ũhonokio wa Ngai, ũnjarĩire mothe mwena thĩ na no nĩwe ũtũũragia muoyo.
Ĩĩ Jehova nduonaga ndũma.
Ona kana ũkona kĩrĩma kũhingia irĩkanĩro iria ũrĩkanĩire na
ũgĩũka Rĩu niĩ nĩngiraga ngaita maithori.
Ndarora ũhonokio wa Ngai, ũnjarĩire ng'ethe mwena thĩ na no nĩwe ũtũũragia muoyo.
Ici ndacitũma.
Mwathi wakwa nĩ ũndũ wacio manene ũningĩire ũrokora kumagio ciothe nĩ ũndũ ũkaru waku Emmanueli.
hĩndĩ Amũkĩra, amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa nĩ nĩnguonete ciũmana nĩũkaringa ũkĩora rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Makofi, makofi, makofi. Editima ndionene.
Ciana nyora ĩmwe nĩngĩtigĩra ngaigua guoya ũrĩa nĩguo ndoria ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria.
Amũkĩra, amũkĩra icio.
Ciakwa kuma ũnini-inĩ nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ, ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Ĩcũthĩrĩria wone ngoma.
Ewĩra aroiga tũtingĩtoria ekũigua guo mĩrimũ mĩingĩ kare agĩcace kũigua guo ekũigua guo ũrĩa atoria.
Amũkĩra, amũkĩra icio.
Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguo wĩ mwega Jesũ arerĩrwo mũthĩ na rũciũ.
Ĩgocai Mwathani wa therũ.
Ũtũmĩte iria ĩrĩkũ mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa
Gocai,
Nĩguo mũico wa mwaka nĩkĩgoca Ngai na mahiga me muoyo.
Ngiri na ngiri cionokio
Ciikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene, cietereire kume mbaara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa mathĩna mathiĩte gũthira, gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
Makofi, makofi, makofi.
Hallelujah. Haya. Thank you. Asante. Asante.
Mwathani nĩtũhonokirie.
Kũndũ ciarami na kararia marakara matanakinya, tweherie ngarari na ũremi.
Gocai,
Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho.
Ndatũire ta Hana wa Elikana kuoyoyaga iromo
Nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria, kaĩ ũrokagĩra ithe itene atĩa? Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha ũndirikanĩire uga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka uga nĩ wega.
Ndingĩriganĩrwo.
Gũcoka haha wandirikanĩire uga nĩ wega. Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka uga nĩ wega.
Oi, Karohe. Haya.
Gĩtũngano gĩkĩ
Gĩkũna baba ndagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo, haha nĩho riri wakwa woimire, mĩtheko yakwa yoimire handũ haha. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire uga nĩ wega. Imanueli wa
Mũkwĩhokire rĩrĩa rĩahotwo, ũmũkĩra mĩguru ya mathĩna, ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya. Na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete, na kuona nĩtuonetwo gĩtĩka wega. We ndũkarĩ mũndũ wĩnyararĩire, we mũrango ndũrĩ hĩndĩ ũnoraga. Mũheani, mũtugani, ngumo ya marĩtwa maku nĩyũĩkaine, kuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Nĩwe Ngai wa mũthenya ona ũtukũ, ũrathia ũkaga rũcinĩ, ũtũrithia ũrĩa ũhwaĩ-inĩ, nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe, tondũ ndathimo ciaku itirĩ mahinda, hĩndĩ ciothe bũrũri waku ndũthereraga. Mũheani, mũtugani, ngumo ya marĩtwa maku nĩyũĩkaine, kuma tene nĩtũiguĩte, ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Gĩkũnanĩragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ atheri, ona irio cia andũ nĩ thĩna, ũcio ũyũ twoimĩrĩra kũ? Nĩndameraga ciugo ici, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũcio mũthakania wa kĩeha na mũhũnia wa arĩa athĩnu. Ngai nĩakũmaganĩra, akaukia kĩnyararo, mũndũ ũyũ nĩ ũmũthĩ, Ngai nĩakũmaganĩra. Makofi, makofi, makofi. Akaukia kĩnyararo, kuona tũyũgeni ũmũthĩ, Ngai nĩakũmaganĩra. Ũguo. Oni wa mũndũ mũthĩni wonekaga wĩna ũritũ, ĩndĩ Ngai amũcerera, nĩwe ũheagwo mataro. Gũtirĩ rũgano nĩno rũkĩte mũtandĩkĩte, kaba kũgĩa wetereri, Ngai witũ nĩarĩ ũira. Ngai nĩakũmaganĩra, akaukia kĩnyararo, kuona tũyũgeni ũmũthĩ, Ngai nĩakũmaganĩra. Matigire matũthika nĩguo tũhuke, Nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo.
Ngai witũ.
Na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, tũra
Ũtire.
Zungumuza na mimi Baba, zungumuza na mimi Baba, zungumuza na mimi Baba, zungumuza na mimi Bwana, zungumuza na mimi Baba, zungumuza na mimi Baba, zungumuza na mimi Bwana, zungumuza na mimi Bwana,
Zungumuza na mimi Bwana, zungumuza na mimi Bwana,
zungumuza na mimi Bwana, zungumuza na mimi Bwana,
zungumuza
na mimi Bwana, zungumuza
na mimi Bwana, zungumuza. Jehova Ngai, we Bwana Baba wa mbinguni, Ngai we ũtũraga ta ũrĩa ũtũire, hwaĩ-inĩ mwega nĩ twacokia ngatho. Jehova, twauga nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũthingu waku. Ngai, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa 2024. Ngai, ũtigĩtie ndagĩka une. Ngai, kĩambĩrĩria kĩa mwaka kwarĩ Januari 1, warĩ hamwe na ithuĩ, ũgĩtũhe hinya mwerũ wa mwaka ũyũ. Ngai, ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ. Keyboardist, please silent. Ngai, ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ nginya gĩtagatĩ kĩaguo, warĩ hamwe na ithuĩ. Arĩguo nĩ mweri wa ĩtandatũ. Jehova, kũrarĩ na ithingithia nyingĩ ciratũthingithagia, no ndwarekire citũgũrunde. Ngai, ũgĩkorwo hamwe na ithuĩ. Kwarĩ na mũtukio mĩingĩ, Ngai, ndũnareke tũnine. Jehova, Labani akĩra Jakubu, ndĩrarĩ na hinya wa gũgũthũkia na wa gũkũnina, no Ngai waku arangania. Mĩtino ĩrarĩ na hinya wa gũtũnina, magonjwa yalikuwa na nguvu ya kutumaliza, hata kifo kilikuwa na nguvu ya kutumaliza, lakini Bwana ukayazuia yote. Tunasema ni asanti kwa wewe ni mwema. Bwana, usiku wa leo tumesema wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Si kwa maana sisi ni wema, si kwa maana sisi ni wenye bidii, bali ni kwa neema na fadhili zako. Bwana, walio mahospitali usiku wa leo, si kwa kuwa wamekosea Bwana, mbali ulipokutana na Paulo ukamweka mwiba ndani yake, ulimwambia neema yako inamtosha. Bwana, usiku wa leo, wale wako mahospitalini, wale wamelala kwa manyumba, neema yako Bwana iwatoshe. Wanaoomboleza Bwana, wewe ni mfariji mwema. Wanaosherehekea Bwana, wewe ni Mungu mkuu, sifa na tukufu ni zako Bwana. Tunapoenda kukamilisha mwaka huu, sifa na utukufu zikurudie, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Katika jina lako takatifu Bwana tumeomba na kuamini. Mwimbaji akasema, baraka zako kwangu ni mingi, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo. Kuna kitu mimi nataka kusema. Jinsi tumekaa vizuri sana, si ni kweli? Lakini nyinyi mlifika vizuri sana, na mbarikiwe.
Na kama wewe ni mgeni mahala hapa, hii ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya baba yako. Karibia mbele tafadhali, tuikare ithuothe tucokanĩre haha, tũtingĩenda kũigua mam wĩ hau thutha, my sister there, kujeni hapa twĩkĩrane rugari. My brother Amos, asante, karibu ya karibu sana Lucy, karibu sana James, ya tukae hapa karibu. Kwanza ni kusema tumshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele na milele. Mwathani agocwo. Kwĩ mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ? Kwĩ mũndũ ũtaraigua Gĩkũyũ? Mamu nĩ ũraigua Gĩkũyũ? Ona ndona twanjia kĩgoco arũgama. Bwana apewe sifa. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai akoretwo e mwega na akoretwo e mwĩhokeku. Ithuĩ tiguo andũ a Ngai? Ndagĩka iria tũtigarĩte rĩ, nĩ ndagĩka nuthu ithaa tũkorwo tũkiuna mwaka. Na maũndũ mothe mathiaga wega tondũ Ngai eho. Nĩguo andũ a Ngai? Njuge atĩrĩrĩ, kwĩna andũ amwe aitũ a kanitha ũyũ mathire kũndũ kũrĩ andũ aingĩ tondũ nĩ kũringagwo ciama ũtukũ ũcio, na tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ, na tondũ kanitha ũcio wĩna rĩtwa kana mũhunjia ũcio. Nĩ tũranyitana? Na kwĩna andũ maugire o ũrĩa kanitha gaitũ kahana, hau nĩho ngũthiĩ. Na kwĩna arata mokire matũcerera mauge niĩ ndaigua kũrũgĩria mwaka kanitha-inĩ ũyũ. Mwathani agocwo. Ndauga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩra Mũsamaria atĩrĩrĩ, nĩ gũgaka nĩ ihinda nĩ rĩroka rĩa arĩa marĩndungataga na ma na roho rĩgũkinya. Mwathani agocwo. Ndauga atĩrĩrĩ, gũtiramakania kana kũrĩa kũngĩ nĩ kũringagwo ciama, no Ngai augire atĩrĩrĩ, arĩa marĩngocaga na ma na roho ihinda nĩ rĩroka. Ihinda ti rĩngĩ, ihinda nĩ rĩrĩ. Bwana apewe sifa. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ handũ haha hena Ngai, ũtukũ wa ũmũthĩ we ũkire na mathĩna maku. Mwathani agocwo. Twĩtĩkanĩriei hamwe. We ũkire na mathĩna maku, we ũkire na karugo gaku, we ũkire na kĩeha gĩaku rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya ũyũ wa mũico, tũkiuga nĩ tũrũgie mwaka rĩ, tũkũrũgia na ũgima waga wa mwĩrĩ waku, tũkũrũgia na gĩkeno gĩaku, tũkũrũgia na thayũ waku. Ona nĩ ũkuma ũringĩirwo kĩama tondũ ũkire harĩa hagĩrĩire, harĩa ha baba wanyu, harĩa arauga atĩrĩrĩ, njethai nama na nĩ mũkũnyona. Haleluya. Gũtiramakania ũkoretwo na thĩna ihinda rĩigana atĩa. Andũ a Ngai, ithe Jesu ndarakorire mũthuri ũrana mĩaka 38 akomete erigĩtwo atarĩ na mũteithia. Nĩ arendire kũmenya nĩ ihinda rĩigana atĩa aikarĩte hau. Aramwĩra, ũkĩra mũrũ wakwa baba, ũkĩra wĩtware. Ndauga atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ti Kariũki ndĩrauga, nĩ roho wa Ngai ũrauga atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩrwo rũgama wega we ũtarũgamaga, teng'era wega we ũtateng'eraga, nĩ tondũ Ngai e hamwe nawe. Haleluya. Amen. Tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. He handũ hauga atĩrĩrĩ rwĩmbo-inĩ, nditina ndiũ nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ngono nyitĩte guoko. Haleluya. Ti kũmĩrĩria tũkũmĩrĩria. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ gũtoria. Ũmũthĩ nĩ tũratoria. Roho ũcio twaheirwo nĩ wa gũtũmĩrĩria, no ũmũthĩ nĩ tũratoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amos nĩ ũratoria, Lucy nĩ ũratoria, ona mam nĩ ũratoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania kũigĩirwo mĩhaka igana atĩa, gũtiramakania mathĩna maigana atĩa, no nĩ ũratoria tondũ nĩ Ngai wauga nĩ ũratoria. Bwana apewe sifa. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũriuma haha na wĩira mwerũ auge tũtiarĩ andũ aingĩ kanitha ũcio ĩ, no niĩ nĩ ndaringĩirwo kĩama tondũ nĩ kwarĩ na Ngai. Gũtiamakanirie twari ũnyinyi wa andũ waiganaga atĩa, kĩrĩa ũma nĩ atĩ niĩ nĩ ndonire Ngai ũtukũ ũcio.
Amen.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Nditi na ndio nene cinatũkora na tukaigua ta tũgũtorio, no roho nĩ atũnyitaga guoko ũrĩa twaheirwo.
Bwana apewe sifa. Tũrĩ ona ndagĩka nini mũno tune mwaka, na ũguo tũkuna mwaka, tondũ ndĩraigua roho akĩndeithia. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũtigire mũndũ mũrwaru nyũmba, ta makona mũrigo ũguo tũkuna mwaka nĩguo mũrimũ ũgũthira. Mwathani agocwo. Angĩkorwo kwĩna maũndũ tũrakuohete ũkaremagwo nĩ gũka nginya nyũmba ya Ngai, ta maka tũkĩhinga mwaka ona tu nĩ twatũhinga. Mwathani agocwo. Mũnabii wa Ngai agĩũka kũratha maũndũ mega igũrũ rĩgiĩ mwaka ũyũ, onawe nĩ ekũratha igũrũ rĩaku. Haleluya. Tamaka kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia na kĩrĩa kĩratũma njigue gĩkeno nĩ atĩ mwaka ũyũ ũgũcenjia, na no kũmbũri ĩgũcenjia harĩa, no mĩthenya ndĩgũcenjia, ĩrĩkoragwo ĩ Monday to Friday, mweri ũrĩkoragwo tarĩki 1 nginya 30. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mau ona maga gũcenjia rĩ, arĩa mehĩkĩtie Ngai, Ngai arauga atĩrĩrĩ, nao arĩa marĩnjetagĩrĩra niĩ nĩ ndĩũkaga kũrĩ o, nĩ ndĩmaheaga hinya mwerũ.
Yes.
Hallelujah. Amen. Rĩu gweterera Ngai. Hallelujah. Tondũ nĩ arĩtũheaga hinya mwerũ. Bwana apewe sifa. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrauga, no nĩ ngũiguaga njuge ũndũ ũcio. Bwana apewe sifa. Ndagĩka icio twatigia rĩ, mũtindĩkĩrie tu tũrũgame na igũrũ, tũkaribishe maguta oke atũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa nayo nĩ ũndũ wa rũciũ, na ti rũciũ ũguo, nĩ rũciũ rwerũ. Twĩtĩkaniei amwe atĩrĩrĩ, nĩ rũciũ rũkũgarũra mĩtũrĩre itũ, nĩ rũciũ rũkũgarũra kanitha wa Ngai, nĩ rũciũ rũkagarũra ngoro citũ. Bwana apewe sifa. Tũrũgamei na gĩtĩo kĩnene. Atĩ ndirĩ ũndũ ngĩtiga ngwĩhokire, ndingĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwetereire, tondũ wehoko nĩ wĩhokekaga, wangumbatũrĩra tha nĩngũiganĩra, mweri wa kũrĩa gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, kinya makwa maigĩte haraya. Owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, ndeithia ngũiguage na njathĩkage, nawe ũkĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ, ũreke ngwĩtage nawe ũgetĩka, mũrũgamia wa kũrĩa kwegereka, gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa
Haleluya, tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hey! Haleluya. Nimeokoka na Yesu ni Bwana, na ninashukuru kwa sababu mwisho huu wa huu mwaka ni mimi nitakuwa nabii wa kwanza kunena mambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani, leo kuna nabii atakutegulia mitego yote kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Pastor Boniface, nimeokoka na Yesu ni Bwana na kimbilio la maisha yangu. Ningependa kabla sijafanya mambo mengi, ninataka niko na dakika chache tuweze kusoma neno la Bwana na tutabarikiwa in the name of Jesus. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 9, First Samuel 9.
Yes.
Ninaamini kwamba tutabarikiwa. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, na ninaamini kwamba kisha baadaye niwaambie vile Roho wa Bwana anasema. Biblia yasema namna hii: kwa maana jinsi basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamin, mtu shujaa mwenye nguvu. Mstari wa pili.
Yes.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakukuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Mstari wa 3. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Mstari wa 4. Naye akapita kati ya nchi na milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakukuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Hey.
Yes.
Amen.
Amen.
Twende mpaka mstari wake wa 7. Mstari wake wa 7 na wa 8 inasema, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Twende mpaka mstari wake wa 18 na tumalizia hapo kwa majaliwa yake Bwana. The same verse tunasoma Samuel wa kwanza 9, twende mpaka mstari wa 17. I'm sorry, mstari wa 17 tusome na 18 na nami tutabarikiwa. Biblia inasema, hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakaye wamiliki watu wangu.
Oh, yes.
Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya hili neno.
Amen.
Na ninakushukuru kwa ajili ya yeyote ambaye atalisikia.
Oh, yes.
Ninaomba Bwana ufunuo na baraka tele kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tumeomba na kuamini.
Oh, yes. Amen.
Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Tunaposikia neno la Bwana ambalo ndilo litakuwa la mwisho la mwaka wa 2024 na pia ndio litaanza katika mwaka wa 2025.
Yes.
Na kwa haya yote naamini tutabarikiwa in the mighty name of the Lord Jesus.
Amen.
Biblia inaongea kuhusu mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kushi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na huyu Kushi alikuwa na mwanawe ambaye jina lake alikuwa anaitwa Sauli.
Yes.
Na siku moja tu kama zile siku zingine, punda za Kushi zikatoroka ama zikapotea. Zikatafutwa huko area, kijijini ya hapa, kijijini ya huko, ng'ambo ile, ng'ambo ile ingine, lakini punda hazikupatikana. Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Amen.
Na wakati punda hazikupatikana kabisa, Biblia inasema Kushi akamuita mwanawe ambaye alikuwa anaitwa Sauli, akamwambia yule kijana ya kwamba enenda ukatafute hizo punda, maana imechukua masiku na hizo punda hazijapatikana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na Biblia inasema, ningependa tu tusome mstari wa hiyo Samueli 9 mstari wa 2 na wa 3, ndio nikueleze ujumbe wangu, hapo ndipo unatoka. Salimia mtu high five, mwambie kuna ujumbe wako usiku wa leo.
Kuna ujumbe wako usiku.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakukuwako mtu mzuri kuliko yeye.
Yes.
Ningependa usalimia mtu high five, umwambie hakuna mtu mzuri kuliko wewe.
Yes. Hakuna mtu mzuri kuliko wewe.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Katika mji ule ambao babake Kushi alikuwa, huyu kijana Biblia inasema alikuwa mrefu, tena kifua yake ilikuwa pia ni kama anabeba mawe. Na alipokuwa mrefu hiyo kiwango, ni kumaanisha Saulo alikuwa naona watu wengine vichwa ama utoshi wa kichwa, maana alikuwa mrefu sana kuliko watu wengine. Biblia inasema na alikuwa mzuri kuliko watu wote. Nimekuja nitangaze usiku wa leo ya kwamba yale mashida tu imetokea, ni mtu mzuri anatafutiwa njia yake ya kupitia. Ile punda ambayo imepita, ile punda ambayo Zimepotea, hazijapotea kwa sababu ya kwamba kuna mpango wa shetani, lakini zimefanya kupotea ili kwamba njia yako ipatikane.
Yes. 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 Yes.
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Yes.
Nimekuja niwatangazie shida ambayo mmekuwa mkipitia, na kuambia niwaambie, hiyo shida si kuua, za kuwamaliza.
Yes. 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 Yes.
Nyinyi ni watu wazuri, wewe ni mama mzuri, wewe ni bibi mzuri, wewe ni mfuasi mzuri, wewe ni mwenye biashara mzuri, wewe ni mtu ambaye huwa anaamuka mapema, wewe ni mtu mzuri.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Ikiangaliwa kwa urefu, kuna jambo inaonekana nzuri.
Yes. Yes.
Ikiangaliwa kwa sura, kuna jambo linaonekana nzuri.
Yes. Yes.
Ndiyo jambo ambalo linaonekana hilo lilifanya Kushi amwambie Sauli, chukua mtumishi wako, mwende mkatafuta punda.
Aha. Yes. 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 Yes.
Wakaenda kutafuta punda.
Yes.
Siku ya kwanza wakatafuta, siku ya pili wakatafuta, siku ya tatu Saulo akasema ya kwamba tunakaa hapa kufanya nini?
Ndio. Yes. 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 Yes.
Tunakaa hapa tuteseke.
Yes.
Baba yangu anaweza akasumbuka kwa sababu yetu.
Yes. Yes.
Tufanye hivi, turudi nyumbani.
Yes.
Lakini kabla hawajarudi, Biblia inasema ya kwamba Saulo akakutana na mtu.
Yes. Yes. Ndio.
Nimekuja niwaambie wapendwa, kabla haujachoka, kabla hauja give up, kabla haujafika mwisho, kabla haujarudi ushago, kabla watu hawajachoka nawe, nimekuja niwatangazie, kuna mtu utapatana naye, kuna mtu utapatana naye ambaye atakuelekeza mahali ambapo inastahili, ambaye atakufikisha mahali Bwana anataka.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Nataka usalimie mtu high five, umwambie sio punda ziko na shida, ni mimi Bwana anatafuta.
Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mwera ti bunda ciena thĩna, sio punda ziko na shida.
Ti bunda ciĩna thĩna. Aca.
Hapana, ni mimi Mungu anatafuta.
Nĩ niĩ Ngai aretha.
Kuna kitu Mungu anatafuta, kuna mtu Mungu anatafuta, sio punda ziko na shida.
Niĩ Ngai aretha. Nĩ mũndũ Ngai aretha. Ti bunda ciĩna thĩna.
Nataka niwaambie wapendwa, kuna vitu ambazo mnatafuta, lakini ni Mungu ameficha.
Yeah, ndĩmwĩre. Indo iria mũretha. Nĩ Ngai aigĩte.
Kuna vitu ambavyo mnatafuta, lakini ni Mungu ameweka mahali, ameweka mahali.
Yes. Nĩ Ngai aigĩte handũ. Yes.
Ndio mwaka huu wa 2025 upige magoti umuombe, uliite jina lake, umwambie Bwana, walishindana na mimi, walipigana na mimi, walifanya na mimi.
Nĩguo mwaka ũyũ. Yes. Ndio. Yes. Yes. Nĩmahonire. Yes.
Ninaomba saa hii, ninaomba raundi hii, unielekeze mahali pangu, unipeleke mahali nastahili.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Saulo alifika mwisho, alitafuta punda wake mpaka akasema, wacha nirudi kwa baba.
Yes. Ndio. Aha. Ndio.
Anataabika, ako na shida moyoni.
Yes. Ndio.
Kabla haujarudi, kabla haujarudi, kabla haujarudi, nimekuja niseme, hautarudi mikono mitupu, hautarudi kama hauna kitu, utarudi ukiwa na pesa, utarudi ukiwa na biashara, utarudi kama umebarikiwa, utarudi kama umepatana na nabii wa Jehova naelekeze baraka katika maisha yako.
Yes. Yes. Kabla haujarudi. Ndoka Ndũcoka. Ndũcoka kĩndũ. Yes. Yes. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Oh, yes. Nĩtũrĩ.
Biblia inasema ya kwamba punda walipotea, lakini ni Mungu alificha.
Aha. Yes. Yes.
Nimekuja niwaambie, sio mashida yote mumeyapitia ya kwamba ni shetani, lakini Mungu alileta ndiyo tumtafute Bwana, na utafute Bwana ili upatane na muujiza wako.
Ndoka ndĩmwĩre. Ti mathĩna mothe. Yes. Yeah. Yes. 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 Nĩguo.
Ninasema leo, ikiwa siku ya mwisho wa mwaka wa 2024, kuna mtu anayubayuba, kuna mtu anatafuta njia, kuna mtu karibu anakufa moyo, lakini kabla hujakufa moyo, mimi nabii wako hapa, mimi nabii wako hapa, mimi nabii wako hapa, nimekuja niseme kwa jina la Yesu Kristo, hapa kuna mtu wa Mungu.
Nĩguo. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Toka njuge. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kena mũndũ wa Ngai.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sauli alikutana na mtu akamwambia, gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai, hapa kuna mtu wa Mungu.
Yes. Akimwĩra. Kuna mtu wa Mungu. Yeah, hena mũndũ wa Ngai.
Kijiji hiki yote unataka kuniambia hakuna mtu wa Mungu?
Itũũra rĩrĩ. Yes. Kwĩna mũndũ wa Aha.
Yule mtu akasema, iko mtu wa Mungu Hii kijiji nimekuja niwaambie, kuna mtu wa Mungu katika kijiji ya Soweto.
Kwĩna mũndũ Itũũra-inĩ rĩrĩ. Ndoka njuge. Kwĩna mũndũ wa Ngai. Itũũra rĩa Soweto.
Kuna mtu wa Mungu kwa familia yenu.
Kwĩna mũndũ wa Ngai. Yes.
Kuna mtu wa Mungu mahali unafanya kazi, na kwa jina la Yesu huyo mtu wa Mungu atakuelekeza.
Kwĩna mũndũ wa Ngai. Yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Yes. Nĩ ũkuonia njĩra. Hallelujah. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Alimuuliza, kuna mũndũ wa Ngai gũkũ?
Kuna mtu wa Mungu hapa.
Kuna mtu wa Mungu hapa?
Kwĩna mũndũ wa Ngai.
Kuna mtu wa Mungu.
Kwĩna mũndũ wa Ngai.
Tumeteseka sana, tumelia sana, chakula zimeisha, maji imeisha.
Ah, yes. Tũrĩrĩte mũno. Irio nĩ thiru. Maĩ nĩ mathiru.
Kuna mtu wa Mungu, kuna mtu wa Mungu.
Kwĩna mũndũ wa Ngai. Kwĩna mũndũ wa Ngai.
Yule mgeni na mwenyeji akamwambia Saulo, kunaye mtu wa Mungu.
Yes. Akamwĩra, kwĩna mũndũ wa Ngai.
Nimekuja nitangaze, kunaye mtu wa Mungu atakupatia mwelekeo in the mighty name of Jesus.
Tauga tũrathime. Kuna mũndũ wa Ngai. Nĩegũkuonia njĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Oh yes.
Hey!
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Alipomwambia ya kwamba kunaye na ako katika mji ndani, kimbia kwa sababu anaingia kwa madhabahu.
Yeah. Rĩrĩa Yes. Aha.
Kimbia umuone kwa sababu anaingia kwa madhabahu.
Teng'era mũno. Nĩguo.
Biblia inasema ya kwamba yule ambaye alikuwa mtumishi wa Saulo alimuuliza, na kwa sababu tunaenda kuona mtumishi, hatuna pesa, hatuna sekeli, hatuna bahasha ya kumpatia, tunaenda kufanya nini?
Aha. Ehe. Ngombo ya tondũ twathiĩ tũtirĩ mbeca, tũtirĩ ona kĩ, ona kĩ. Aha.
Lakini mtumishi akamwambia, niko na tusekeli kidogo, yani niko na fedha kidogo katika mkono wangu, na ni lazima tuende tuone huyo mtu wa Mungu, tumuone na ajue shida yako.
Aha. Ndĩna kanyamũ kanini, ndĩna mbia nini guoko-inĩ gwakwa. Yes. No nginya tuone mũndũ wa Ngai. Oh yes.
Nimekuja niwaambie, shida yako imejulikana na watu wa nyumbani, shida yako imejulikana na wale mmezaliwa na wao, shida yako imejulikana na wale mnakaa na wao.
Ndoka kuga thĩna waku nĩũĩkaine na andũ a mũciĩ. Yes. Yes. Yeah. Nĩguo.
Lakini leo nawaambia, ikiwa siku ya mwisho, si kesi yako na shida yako, leta kwa mtumishi wa Bwana, leta kwa mtumishi wa Bwana.
Yes. Mũthenya ũyũ. Yes. Thĩna waku imefika. Thiĩ kwĩ ndungata ya Ngai onakorwo ndũrĩ kĩndũ.
Hata kama hauna sadaka, hata kama hauna fungu la kumi, peleka kwa mtumishi wa Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Hey!
Amen. Hallelujah. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Saulo alikuwa naogopa, Saulo alikuwa na yumba yumba, lakini mtumishi akamwambia nĩtũthiĩ, ambia jirani twende.
Aha. Aha. Nĩtũthiĩ.
Haleluya!
Amen.
Kumbe
Atĩ atĩa? Aha.
kama jana ama juzi Mungu alikuwa ameongea na Samueli na akamwambia kuna kijana jamaa anakaa hivi mrefu, mwenye kifua, mweupe, muhandisam, ukimuona tu mwagia yeye mafuta, ukimuona tu huyo ndiye mimi nataka, ukimuona tu huyo ndiye nimechagua, ukimuona tu wacha chukua mafuta na ukae tayari.
Taira kana iyo Ngai nĩarĩtie. Nĩarĩtie na Samueli. Aha. Kwĩ mwanake mũraihu, mwena gĩthũri, mwerũ, mũthaka, wamuona mũitĩrĩrie maguta, wamuona ũcio nĩwe Ngai arenda. Yes. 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 Nĩguo kabisa.
Ambia jirani, kuna mtu ako na mafuta tayari, na ndiye Nabii Boniface ako na mafuta yako na atakumiminia leo kwa jina la Yesu.
Kwĩna mũndũ wĩna maguta na nĩwe mũnabii Boniface, ena maguta etereire agũitĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hey!
Yes. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inasema wakati Mungu aliongea na Samueli, Samueli alitayarisha mafuta.
Ĩya Ngai. Yes. Aha.
Samueli aliweka pembe ya mafuta vizuri, tena akaipanguza ikawa safi, akingoja mtu yeyote atakayetokea kwa njia anafanana na vile Mungu alielezea.
Oh yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
Ninawaambia katika neno la kiunabii, kuna mahali mnagojewa, sura yenu imewekwa, upana yenu imewekwa, miaka yenu imewekwa, kila kitu yenu imewekwa.
Oh yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wakati tu mtakapopatikana, ni miujiza itatendeka.
Oh yes. Yes.
Wakati mtakapotupatikana, ni milango itafunguka.
Ndio. Ndio.
Wakati mtakapopatikana, mtavunja miimo, mtaondoka kwa marango, marango ya umaskini, hiyo mtaondoka.
Oh yes. Ndio, tutavunja. Ndio. Ndio. Oh yes.
Marango ya kukopa, hiyo mtaondoka.
Yeah. Nĩguo.
Marango ya kuwafungia na umaskini, hiyo mnaondoka.
Yes. Nĩguo. Oh yes.
Marango ya ukosefu wa ajira, hiyo mnaondoka.
Yes. Yes. Nĩtũrauma. Hallelujah. In the mighty name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nataka upatie watu high five, waambie vile unaniona hivi, kuna mambo itabadilika.
Yes. Ũrĩa ũranyona ũũ, kuna mambo itabadilika.
Mwambie nimebakisha dakika 9.
Oh yes.
Nimebakisha dakika 9.
Ndagĩka 9.
Mwambie. Mwambie imebakia dakika 9.
Yeah, ndigĩtie ndagĩka 9.
Kuna mambo inabadilika.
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 Ndigĩtie ndagĩka 9. Ndigĩtie ndagĩka 9.
Salimia watu wawili, waambie kuna mambo inabadilika.
Yes. Kuna mambo ina wewe. Kujuka. Kwĩna maũndũ.
Yeah. Haleluya. Shida ilikuwa shida ya punda kupotea. Haikuwa eti punda haitapatikana.
Yes.
Shida ilikuwa Saulo akutane na nabii.
Thĩna warĩ Saũlũ akorane na mũnabii.
Sio punda ilipotea.
Ti bunda.
Mungu alikuwa anajua punda mahali ziko, lakini Mungu alifanya punda zijifiche ili kwamba Saulo atokee mafuta, atafute mafuta, akutane na mafuta.
Ngai nĩoĩ bunda harĩa irĩ. Ngai nĩatũmire bunda ciĩhithe nĩguo Saũlũ aongerere maguta, ethe maguta, akorane na maguta.
Nimeinua mkono wangu kama nabii wa Jehova, kama mtumishi wa Bwana, na nimesema kwa jina la Yesu, wale wote mnatafuta punda, wale wote mnatafuta punda, punda wa pesa, punda wa kuoleka, punda ambaye ni mchumba, punda ambaye ni bibi, punda ambaye ni plot, punda ambaye ni kujenga, punda ambaye ni kununua shamba.
Tuoya guoko ta mũnabii wa Ngai, kama mũtungatĩri, kauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yes, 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 nĩguo, yes, yes, ndio, nĩguo, oh yes,
Wale ambao mnatafuta, nimeachilia hiyo baraka, nimeachilia hiyo baraka, nimeachilia hiyo baraka, nimeachilia hiyo baraka.
inyuothe mũretha nĩcirekereirio, nĩciarekererio, nĩciarekererio, nĩciarekererio.
Hey!
Yeah!
Haleluya!
Yes.
Walikutana tu ghafla.
Magĩkorana.
Saira Saulo anababaika, tile kendo ya kupatia mtumishi, sina fungu, sina hata kile kinaweza gonga kingine.
Rĩrĩa Saũlũ arainĩra ndarĩ onake. Yes. Sina hata. Oh yes. Yes.
Lakini wakati anayabua anatabika, kumbe Biblia inasema Samueli alikuwa anaangalia kama ni huyu, I'm not going to waste any time.
Nĩguo. Samueli.
Kama ni huyu anakuja, sitapoteza muda, nitachukua pembe na mafuta ikiwa tayari, nimuminimizie katika kichwa chake.
Aroraga thogora. Nĩguo. Ndegũte kahinda. No rũhĩa nguoya na maguta merĩ ndĩmũitĩrĩrie mũtwe-inĩ wake. Oh, hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani, kuna punda zingine hupotea ndio upatane na Mungu.
Kwĩ bunda ingĩ ciũraga nĩgetha ũkorane na Ngai.
Kuna mahali unaweza ukakaa na usipatane na Mungu, lakini Mungu afanye punda tuzipotee, uondoke tu hivi, upatane na atakaye kuajiri, uondoke tu hivi, upatane na mchumba, uondoke tu hivi, uone mahali utaweka biashara, uondoke tu hivi, uone mahali utanunua, uondoke tu hivi, uone nyumba ambayo utajenga, uondoke tu hivi, uone mahali utaenda, uondoke tu hivi, uingie ndege na uburuke uende Ulaya.
He handũ ũngĩikara na ndũkorane na Ngai, no Ngai atũme bunda ciũre wehere hau, wehere tu ũguo, ũcemanie na mũthuri, wehere tu ũguo, wone harĩa ũkũiga biacara, wehere tu ũguo, wone harĩa ũkũgũra, wehere tu ũguo, wone nyũmba gwaka, wehere tu ũguo, wone harĩa ũgũthiĩ. Yes, ũingĩre ndege na thiĩ rũrĩmbo.
Hey!
Hallelujah. Amen.
Ambia jirani, mimi ninafaa.
Ĩra neighbor niĩ nĩ njagĩrĩire, niĩ nĩ njagĩrĩire ndĩ gũkorwo ndĩ mũrathime.
I am worthy to be blessed. Inueni mikono yenu juu mbele za Bwana.
Oh yes.
Hii ni kitu hatari sana.
Oh yes.
Sema nimeinuliwa kwa jina la Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu ni mimi nitatafutwa na baraka, ni mimi nitatafutwa na pesa, ni mimi nitatafutwa na manakazi, ni mimi nitatafutwa na watu wazuri, ni mimi nitaunganishwa na destiny helper.
Niĩ ndĩ mwambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ niĩ ndĩrethwo nĩ irathimo, nĩ niĩ ndĩrethwo nĩ mbeca, nĩ niĩ ndĩrethwo nĩ wĩra, nĩ niĩ ndĩrethwo nĩ andũ ega, nĩ niĩ ngũcemania na mũndũ, nĩ niĩ na nĩnjagĩrĩire.
Nasema ni mimi na ninafaa. Nikijiangalia urefu wangu unatosha nikuukue na milioni.
Nderora ũraihu wakwa nĩ njiganĩte, ndarora mahunjio makwa nĩ njiganie kanitha ũihũre, ndarora ũrĩa harĩa nĩ ikũiganwo andũ mohoro.
Nikiangalia mahubiri yangu inatosha kanisa lijae. Nikiangalia vile huwa ninaomba inatosha watu wafunguliwe. Nikiangalia vile hupiga magoti inatosha watu waondolewe na mapepo.
Yes,
Hey!
inatosha. Yes, inatosha.
Ambia jirani, mimi ndio mimi nakaa hivyo kubarikiwa.
Ũguo hana kũrathimwo.
Tamwĩra niĩ hana millionaire.
Niĩ hana millionaire,
Tamwĩra niĩ hana landlord kana landlady.
niĩ hana Niĩ ndĩ
Victor utasema mimi nakaa landlord ama lady?
Lady. Yes.
Hebu muulize, ukiona mimi ninakaa tu mtu wa kukomboa na etagwo atia?
Niĩ hana mũkombori.
Mpangaji. Hebu muulize, unaona kama mimi nakaa mpangaji wewe?
Ehe. Mi sikai mpangaji. Yes.
Mwambie Mungu akiniangalia kuna vile ananiona.
Ngai andora wega, He ũrĩa aranyona.
Ni punda tu zimepotea, zinafanya niwe na kawasiwasi.
No bunda ciũrĩte Ciratũma ngĩe na wasiwasi.
Nikashida kidogo tu imepanyika, imefanya niwe na wasiwasi.
No gathĩna kanini kaumĩrĩte gatũmĩte ngorwo na wasiwasi.
Lakini wakati wangu wa kuunganishwa na yule ambaye ataninenea, yule ambaye ataniinua, maisha yangu haitabaki vile ilivyo tena.
No ihinda rĩakwa rĩakinya. Yes. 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 In the name of Jesus.
Nitainuliwa, wapende na wasipende, nitabarikiwa kama hawataki, nitafarijiwa na yule aliye juu.
Nĩngwambarario. Mende kana matiende. Nĩngũrathimwo. Yes. Nĩngũrathimwo. Yes.
Mifuko yangu itajaza katika jina la Yesu.
Mĩhuko yakwa nĩĩkũihũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ninakaa mubarikiwa.
Niĩ ndĩ mũrathime. Yes.
Ngĩkũra ndoragio nĩ andũ, kwanyu nĩguo mũrĩa,
Ragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ athĩni, ona irio cia nda nĩ thĩna,
ona irio cia nda nĩ thĩna,
kũrĩa ũrĩa nyaumĩrĩra kũ
rũciũ rũkoimĩrĩ. Nĩndameraga ciugo ici,
atĩa atĩa
matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, ũcio
ũcio mũtheria wa ngĩa na mũhũnia wa mũthĩni.
mũhũnia wa arĩa Ngai nĩakũmaga thĩna, akaũkũma, akahukia Kenya
Eni aka guo
atĩ nĩ ũmũthĩ.
nĩ ũmũthĩ. Oi.
Ngai nĩakũmaga thĩna. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka niseme mambo ambayo itatendeka mwaka wa 2025 katika maisha yako.
Yes. Oh yes. Yes.
Kuna mambo tano nataka kusema, na pia kuna mambo matatu ambayo nitaongezea katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Yes.
Ya kwamba jambo la kwanza ambalo litatendeka mwaka huu ambao tunaelekea ni kwamba maisha yako haitabaki yalivyo tena.
Amen. Oh yes. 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 Yes.
Imekobaki sekundi 34, iko sekundi 32, iko sekundi 30, imebaki 28 seconds, 25 seconds, 23 seconds, 21 seconds, 20 seconds, 17 seconds, 15 seconds, 13 seconds, 11 seconds, 9 seconds, 7 seconds, 5, 4, 3, 2.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Nasema. Yes. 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 One.
Happy New Year! Happy New Year!
Yeah.
Happy New Year!
Yeah. Yeah.
Happy New Year!
Yeah.
Happy New Year! Happy New Year! Wapi shangwe na vigelegele?
Ah! Yeah, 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 yeah.
Wapi shangwe na vigelegele?
Oh, my God is good. Oh.
My God is good.
Yeah, yeah. My
Baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ya ya ya. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ya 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 ya. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Salimia mtu, salimia mtu, salimia mtu, salimia mtu wewe. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, ya ya. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.
Yesu wa baraka.
Ya, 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 ya. Hallelujah.
Yesu wa amani. Yesu wa amani.
Wapi shangwe na vigelegele? Inua Yesu, inua. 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 Inua Bwana, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigelegele? Yesu wapi? Juu, juu, juu.
Sana.
Yesu wapi? Juu, juu, juu.
Sana.
Yesu wapi? Juu, juu, juu.
Sana.
Shetani wapi?
Chini.
Chini, chini.
Chini. Chini.
Shetani wapi?
Chini.
Chini, chini.
Chini. Chini sana.
Shetani wapi?
Chini.
Chini, chini.
Chini. Chini sana.
Ugonjwa wapi? Chini, chini.
Chini. Chini sana.
Wapi shangwe na vigelegele? Sikilizeni na mutasikia, ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
Sikilizeni
na mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
Jehova Mungu akanena na Musa, akamwambia
Ni mimi aishiye.
Jehova Mungu akanena na Musa,
akamwambia
ni mimi aishiye. Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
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 Kujazwa na Roho
Ni Yesu alisema
ahadi yake
haidumu kwa milele.
Kujazwa na Roho
Ni Yesu alisema
ahadi yake
haitakoma milele.
Ahadi ya Bwana Ahadi ya Bwana
Haitakoma milele. Haitakoma milele.
Ahadi ya Bwana.
Haivunjiki
Inua mkono, ahadi ya Bwana.
Haivunjiki
Inua mkono, ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana.
Haivunjiki milele.
Ahadi ya Bwana
haivunjiki milele.
Hallelujah. Amen. Ngoja. Nataka tupige duru. Abokire. Donge. Nataka tupige duru. Ambia jirani unapiga duru kama umeumbwa na kitu.
Yes.
Mwambie jirani mchungaji amesema.
Mchungaji amesema.
Duru zote ambao shetani alikuwa amepanga utazipiga.
Yes.
Mwaka wa 2025.
Yes.
Tunaisema hii saa hii tumalizane.
Yes.
Yaani tunaifanya in advance.
Yes.
Maana mwaka wa 2025 hakuna kilio, hakuna machozi, hakuna vita, Kuna upenyo.
Yes. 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 Hakuna. Ndio.
In the name of Jesus.
Yes.
One.
Yes.
One.
Jesus.
Ambia jirani, my neighbor, be ready.
My neighbor.
Kuwa tayari.
Be ready.
Kuwa tayari.
I am about to shout.
Niko karibu kushuka.
Yes.
Ambia jirani, my neighbor.
Jirani yangu.
Maybe my voice not so good to you.
Labda sauti yangu si mzuri kwako.
But tell your neighbor, but I have to do it. Tell your neighbor, I don't have any otherwise.
I don't
Otherwise.
Hallelujah.
Amen.
One.
Jesus.
Nikifika tatu tunapiga duru. Tumalizie na happy new year. One. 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 Two.
Yes.
Two.
Yes.
Three.
Happy New Year!
Hey!
Hey,
Hey!
Mahĩndĩ matananoga.
Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrĩ mahĩndĩ matananoga.
Tũkĩrĩa ũtũngĩkanagia na ũithe wa Mwathani.
Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrĩ mahĩndĩ matananoga. Na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrĩ mahĩndĩ matananoga. Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa?
Maĩ-inĩ nĩngũkũgoca
O rĩu ndĩna mĩhũmũ,
nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa?
Thutha wa marĩ na gũtũnenema, makĩringa
Miriam
makĩgũcaka
Maĩ-inĩ
nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ,
nĩkũmenya wega tiga nĩwe.
Hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa?
Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩgwĩtĩra hinya wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩgwĩtĩra hinya wĩ Ngai. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri ikũmi. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ngiri ikũmi ngiri ikũmi. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri ikũmi. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩgwĩtĩra hinya wĩ Ngai. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri ikũmi. Wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ningĩũgerekania nake, wendo wa Jesũ nĩ mũnene, nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Haleluya. Ambia jirani kwa dakika kidogo tu tutasifu.
Amen.
Mwambie akae chini kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Ambia jirani, nimeanza kunuka baraka. Praise the name of the Lord. Mwambie sinuki watu wa kwetu na ushago ya kwetu. Nimeanza kunuka baraka. Na ukiona mtu anakuangalia vibaya, uhame mahali yako, uende tu mahali pengine. Kama itamuumiza tu, wacha ikuwe ya kwanza kumuumiza mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, hakuna mambo ya kuniumiza hii mwaka. Haleluya. Nataka tu tusome mstari huyu alafu niombe. Utaniruhusia? Mtaniruhusia? The same scripture, 1 Samuel 9, tusome 17 na 18, tukienda tu pole pole. I want you to understand something there. Praise the name of the Lord. The Bible says, hata Samueli alipomuona Sauli, usike tu, shikilia media. Hata Samueli alipomuona Sauli, Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye. Tunaelewana? Turudi pale. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake. Praise the name of the Lord. Wakati Saulo alikuwa anapelekwa kwa Samueli, Biblia inasema Samueli akamuona nani? Saulo. Walipoonana macho kwa macho, tunaelewana, Mungu sauti ikatoka ikamnenea Samueli ikamwambia, niliye kupasha habari yake ndiye huyu. Niliyesema mambo yake ndiye huyu. Haleluya! Na hapo na hapo Samueli akaangalia Sauli, akaangalia instruction, maumbile, sura, urefu, upana, akajua kabisa ni huyu Mungu aliniambia. Nataka uhubirie jirani, mwambie, umeangalia jirani tafadhali, mwambie jirani, my neighbor, jirani yangu, wakati mtakutana na Samueli,
Wakati mtakutana Samuel.
hata Samueli asite kuongea,
Yes.
Mungu ataongea kabla.
Ngai nĩekwaria. Yes.
Mungu ataongea.
Mbere.
Turudi kwa hiyo tu maandiko. Huyu ndiye niliyekuambia habari zake. Huyu ndiye atakayemiliki watu wangu.
Yes.
Huyu tu, ambia jirani, huyu ndiye atakayemiliki mataifa.
Yes. Ũyũ nĩye agathamakĩra.
Huyu ndiye.
Ũyũ nĩye.
Please preach for your neighbor. Hubiria jirani, mwambie ni mimi nitakaye miliki mabiashara makubwa.
Ĩĩ, nĩ niĩ ngathamaka.
Ni mimi nitakaye miliki pesa nyingi.
Yes. Nĩ niĩ ngakorwo na mbia nyingĩ, no niĩ nĩ niĩ ngandĩka andũ aingĩ.
Ni mimi nitakaye ajiri watu wengi.
Ĩĩ niĩ o niĩ ũrona niĩ hũthagia.
Si ugoke hapa, kwani si ni kwako?
Ĩĩ aca,
Kwani unagoka kwa jirani? Goka hapa useme ni mimi.
nĩ niĩ,
Ambia jirani ni mimi nitakaye miliki mataifa.
nĩ niĩ ngakorwo ho. Yes.
So when Samuel saw Saul, the Lord said to him, there he is, the man of whom spoke to you.
Yes. Aha. Yes.
This one shall reign over my people.
Oh yes.
Huyu ndiye atakaye tawala kwa watu wangu.
Yes. Oh yes.
Do you know one thing? Kuna mambo imekuwa ikikutawala, but kuanzia leo tarehe 1 Januari 2025, mambo iliyokuwa inakutawala haitakutawala tena.
Yes. Tarĩki 1 Januari. Yes. Marĩa maragũtotaga matigũthamakĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hey!
Yes.
Mwambie jirani, nitalipa madeni yote ya wale niko nawaona nibaki na pesa.
Ngũrĩha mathirĩ mothe nginya Fuliza. Ĩĩ nginya hasara. Ĩĩ.
Mwambie nitalipa mpaka ya hasara.
Ngũrĩha nginya hasara na Fuliza.
Na handũ ha gũkomba nga save.
Mstari wa 18, twende hapo Mosmos.
Yes.
Mstari wa 18. Si tunahubiri sisi wote?
Yes.
So tunahubiri, mimi nahubiri na wewe unahubiri.
Na Ĩĩ.
Si tunahubiri sisi wote? Ambia jirani ni mimi nakuhubiria leo na pastor.
Nĩ niĩ ndĩrakũhunjĩria.
Haya, mstari wa 18 inasema, ndipo Sauli akamkaribia Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni.
Samueli. Yes.
Haleluya.
Ehe.
Bado ujue Sauli wakati huu anaenda, bado ako confused. Bado ako amechanganyikiwa.
Mũtukanĩre.
Juu bado anasumbuka, hana sadaka, hana kufungu la kumi, hana hata koini, hana hata nini, anasumbuka.
Ndarĩ ona kĩ. Na athiĩ kwa ndungata.
Ambia jirani, hata ukiona unasumbuka hauna hata nguo, bado utakutana na muujiza wako.
Ona wona ndũrĩ ona kĩ. No rĩko. Yes.
If you are not enjoying my preacher, I will enjoy it myself.
Yes, of course.
Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema.
Langoni
Ni nani anasema?
Samueli.
Tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Nyumba ya mwonaji iko wapi?
ya
Nani anauliza hivi? Si unaona bado amechanganyikiwa Na asijue ya kwamba amefika hiyo nyumba ya mtu wa muonaji.
Muno. Na anaongea na muonaji.
Muonaji, mwambie muonaji.
Muonaji.
Kuna mambo mimi nawaonea. Kuna mambo ninawaonea.
Yes.
Na tayari mshafika kwa muonaji.
Yes, hallelujah.
Twende hapo 19.
Ikoroka.
Kwani hii kitu ni tamu? Ni heri hata watu wakaage wakisoma neno.
Ucio Samueli
Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi.
akasema, Mwonaji.
Mnatafuta pasta mwingine nani?
Aha.
Pasta ambaye amekuhubiria 2025 mara ya kwanza ni nani?
Ni mimi.
Nabii ambaye umekutana naye 2025 ni nani?
Ni wewe.
Ambia jirani ni huyu unaona.
Ni huyu unaona.
Mweusi kama mama yake.
Oh, yes. Akasema,
Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji.
Niĩ nĩ niĩ ndungata. Hallelujah.
Ni mimi ndimi mwonaji. Kwa hivyo yale wewe hauoni kwako, ninakuonea.
Muoni wa maũndũ.
And by fire, by force.
Aha.
Kuna mambo itatendeka 2025 in the name of Jesus.
Yes. Oh, yes. In the mighty name of Jesus. Tangulia.
Tangulia mbele yangu ukue mpaka mahali pa juu. Ambia jirani hatutakaa chini.
Tutiraikara thĩ.
Mwambie hautakaa mahali pa chini.
Tutiraikara harĩa thĩ.
Uende mahali pa Mafuta utamwagiwa mahali pa Baraka utazipata mahali pa Breakthrough utaipata mahali pa Ambia jirani tunaenda mahali pa juu.
Turambata. harĩa igũrũ. igũrũ. rũgongo igũrũ. Nĩ turambata harĩa rũgongo.
Ambia jirani tupande mahali pa juu.
Tupande. Kwambata twambatĩte.
Kwa maana mtakula pamoja nami Leo.
pamoja leo.
Ni nani anamwambia?
Ni Samueli.
Samueli ndiye anamwambia Saulo, leo tunakula meza moja na wewe.
Tulia hamwe.
Leo ni mimi na wewe.
Turare hamwe. Yes.
Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote uliyo nayo moyoni mwako.
Nitakuacha uende zako. uliyo Hallelujah. Yes.
Nitakuambia yote uliyo nayo moyoni mwako, yanayokusumbua, yanayokunyima amani, kabla ya asubuhi hii nitakuambia yote
Aha. Oh, yes. Aha. Aha. Yes. Mothe.
Na hautaenda nayo. Turudi hapo media. Oh, tupige watu wa media makofi mazuri.
Amen.
They are doing good job.
Yes.
Twende mstari wa 20. Ah, ndaregete guthoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩ?
Na wale
Ama ilikuwa nisome leo. Na wale punda zako, sasa ni asubuhi. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao.
Ndũkegie.
Usijiumize na kile ambacho hauoni. Usijisumbue na kile ambacho hauna. Ukiwa kwa muonaji nabii wa Bwana, atakuambia na akuondolee yote inayokusumbua.
Yes. Nĩguo. Yes.
Hey!
Na kĩrĩa kĩrorĩte.
By fire.
Aha.
Na wale punda wako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana Wameonekana.
Aha. Aha. Jiudhi Yes, kĩrĩa gĩothe ũrethaga.
Baraka zako na ironeka.
Oh yes, nĩcionekana.
Na ironeka. Watoto wako wanaonekana wamebarikiwa.
Oh yes. Yes.
Unaonekana ukiwa mahali pengine, hauonekani mahali pa chini.
Oh yes. Ona iroto nĩ ciaumĩra.
Kile ambacho kilikuwa kinakusumbua my friend, kabla ya mwezi huu wa Januari kuna milango itafunguka in the name of Jesus.
Yes. Yes. In the name of Jesus. Hallelujah. Ha.
Tulio
Na
maana wameonekana. Ambia jirani, baraka zako zitapoonekana.
nayo cia baraka zako zimeonekana.
Usisumbuke sana. Kabla asubuhi utaenda na mark ya blessing.
Ya baraka.
Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani?
Katika Israeli ameweka nani? Si wewe. Oh, hallelujah.
Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani?
Ni wa Israeli yamewekewa nani?
Yale mambo inatamaniwangwa na watu yamewekewa nani?
Aha. Na mimi si wewe.
Ngari njega nyonaga igĩtwarwo
Kaigĩtwarwo nani ngaigua nderirĩria ona niĩ no nyende kũgĩa yakwa ngĩtwarithia ngauga gorogocwo igakwa ndũing'anyihĩrie.
na niĩ ngaigua nderi ndaciona. Mwathani. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani?
Yes.
Sema mimi.
Mimi.
Na ugoke kifua.
Mimi.
Nakwambia, nilikwambia kifua ni yako, ukitaka kuvuja uvuje.
Mimi.
Sema mimi.
Mimi.
Goka na nguvu, yote mema imewekewa mimi.
Mimi yamewekewa mimi.
Eko kinya baba waku nĩ aragũtha kũmũkĩra rĩ.
Hey.
Yamewekewa nani? Si wewe.
Mimi. Yes.
Si
Mimi.
ama ni mimi nimeandika hii?
Hapana.
Alafu si wewe na nyumba yote ya baba yako.
Yes. Yangu.
Ni wewe na nyumba yote ya baba yako.
Yangu. Oh yes.
You know the one thing?
Mm.
You are the changer. God will use you to transform and to change the history of your family.
Mm. Oh yes.
Wale watu ambao wanajuaga huko niko wangania, wanakaaga hivyo.
Aha.
Na kabagi, umemuona huyo ni Amos. One day upite, waseme hiyo gari imeenda kwa nani?
Eh. Kirumia thĩ.
Alafu saa ile wanayuba yuba waone inaingia kwenu.
Mm.
And I tell you, hata kama haujajenga nyumbani, ukipata kama ni gari unataka nunua.
Mm.
Nunua.
Yes.
Wewe mahali unataka kukua, ile venye wewe unataka kuanzia anzia. Na usiende kuuliza watu uanzie wapi.
Yes. Yes.
Watakupoteza, muende kwa nini mkupoteze pesa iishe yote. Alafu wakuje waseme hauna akili. Ni heri ungenunua kenye ulikuwa unataka kununua wewe. Tuko wapi? Si wewe na nyumba yote ya baba yako ni nyinyi mumewekewa nini? Si tumalizie na 21.
Yes.
Hallelujah. Inasema basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamin, mtu wa kabila iliyo dogo kuliko kabila zote za Israeli?
Aha. Aha. Aha.
Do not despise yourself.
Aha. Yes.
Do not despise yourself, please. You are the person wewe ndiye Mungu amechagua.
Ndũkenyarare. Eh.
Hallelujah. Don't you feel that your self-esteem is very low?
Amen. Aha.
Mungu akisema ni wewe.
Ni mimi.
Ona wĩna mbuĩ.
Eh.
Ona wĩna mbuĩ.
Na jamaa.
Auga nĩ ũgũthiĩ maternity nĩ ũgũthiĩ.
Mm. Yes.
Hey, na si tafadhali.
Mm. Eh.
Yes. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini.
Aha. Mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini.
Kwa nini basi kuniambia hivyo?
Basi kuniambia hivyo. Aha.
Ambia jirani, none of your business.
None of your business.
I am one who is chosen.
Niĩ ndĩ mũthure.
I am chosen.
Nĩ niĩ mwamũre.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha tu turudi kwa hiyo maandiko, tusome 22. Tuone vyenye Samueli alimwambia. Tuisome. Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani ya sebuleni, Akawaketisha mahali pa heshima, hata ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa kama watu 30. The dignitaries, they were meeting somewhere and it happened. Saulo na mtumishi wake walikaa pamoja na those dignitaries. Can you believe in me? This year before the end of 2025, kuna watu utakaa nao kwa meza. I wish ni mimi nimeambiwa hivyo. Ningesema amen mpaka kama dunia inapasuka ipasuke. Tucoke oro hau. Sijui kwa nini niko na hiyo neema watu wa media. Akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa kama watu 30, 23. Na mniwie radhi hata kama ni tamu sitapita hapo. Si muende mkasome hata nyumbani. Samueli akamwambia mpishi. Si mnasikia hapa kuna mambo inaamrishwa, eh? Samueli akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa hiyo niliyokuambia iweke akiba. Acha tumalizie hapo. Lete sehemu ya ile vitu ambavyo niliyokuambia uweke akiba. Inua mkono wako. Kuna akiba Mungu ameweka kwa ajili yako, na hiyo akiba Mungu ameamrisha ifichwe, itolewe na malaika wake saa hii ikiwa tarehe 1 katika jina la Yesu Kristo. Akiba ya baraka, akiba ya uponyaji, akiba ya biashara, akiba ya milango kufunguka, akiba ya milango ambayo shetani alifunga, hiyo milango ifunguke. Akiba ambayo Mungu aliweka ya kwamba utafika mahali fulani, hiyo akiba ninaamrisha katika jina la Yesu Kristo ikaweza kutolewa. Ninaamrisha malaika, ninashambulia kuzimu, ninasema baraka yako ikufikie in the name of Jesus. Hallelujah. Ambia jirani, kama mimi sio mimi nitakuwa game changer. Mwambie na Githongo, kama mimi sio mimi nitakuwa game changer, nitakuwa changer game. Two things. Ndio mama nyuma nako. Hallelujah. Kama sio mimi nitakuwa game changer, basi nitakuwa changer game. Liwe na ni mimi abia, na ni mimi nikigusa kwangu uguse kwako. Ama my friend namna gani? Si iko sawa? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Wacha tufikishe maandiko hapo. I wish all you love you happy, happy new year. In the name of Jesus. May the Lord prosper you 2025. In the name of Jesus. May this year God favor you. Millions favor you. 100,000 favor you. Air business favor you. In the name of the Lord Jesus. A lot of income favor you. In the mighty name of the Lord Jesus. Amen. Ndio nimalizie. Nataka kusema haya. Kuna mambo imekuwa ikitendeka katika nchi. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu hataki tulale. Mungu hataki. Number one, Mungu hataki tulale. Na niwaambie hata wale watu hamjaokoka. Please. Najua mnaombaga. God can answer your prayer. Whether you are born again or not born again. As long as you trust in him, he can answer your prayer. Praise the name of the Lord. So, number one, kile ambacho kitafanya tufanye mambo ambayo itakuwa ya kitofauti. Number one, prayer. If you have a pen, you can write somewhere. Prayer. Amen. Number two, kile ambacho kitatusaidia sana this year ni kushughulika. Usikae chini, usilale eti pesa ikuje. Usiende ukae kwa nyumba uangalie TV eti pastor alikutabiria.
Eti milango itafunguka, eti unangoja baraka kwako. My friend, lazima ushughulike. Saulo baraka zake zilimpata, haikumpata nyumbani, zilimpata wakati amesubuka na amefika mwisho. Praise the name of the Lord. Amen. Number three. Number three. Baada ya hayo mambo mawili, kuna mambo itatendeka kwa maisha yako. Tremendous miracle. Mambo ambayo hata haujawahi omba ama kuyafikiria ama kuyawaza, Mungu atakufanyia this year. In the name of Jesus. God will do beyond your understanding. Hallelujah. Number four. Number four. Mambo ambayo itakuwa katika hii mwaka, utakuwa mwaka ambao shetani anawinda youths. Devil is looking for youths. And this is the why nilikuja na familia yangu na watoto wangu wote. And I'm very happy hata Shiro hajalala. Shetani anatafuta youths ndio amalize. Ujue kizazi kidogo kikimalizika, basi taifa limefanya nini? Limetokomea. So youths wanawindwa na shetani. Na youths kuna roho imetumwa wasiendage makanisa. Kuna roho wanalika wametumiwa, the spirit of evil, ya kwamba wasiende makanisani, wakaage manyumbani. Na hiyo roho ni ya kuwamaliza. Hiyo roho ni ya kuwaangamiza. Lakini through prayer 2025, kupitia maombi, kuna mwangaza mbele in the name of Jesus. Wanarika, they are very targeted by the kingdom of Satan, kumwagika, kumwaga kwa damu, kuuliwa, kumalizwa. So ninapoongea wanarika, kila mtu anajijua wewe ni mwanarika, na mahali pa mwanarika kuenda, to break the boundary ya mwanarika yeyote na mtoto yeyote kwenda katika nyumba ya Bwana. Wale wazazi mko hapa na mko na watoto nyumbani about they don't attend, they don't go church. I urge you, I beseech you in the name of the Lord Jesus, please make sure don't left your kids home wakiangalia cartoon, wakishika simu wanacheza, peleka wao kanisani. Praise the name of the Lord. Na itakuwa order kwangu, hata wale wako mbali watakuwa naenda kanisa, itakuwa napiga simu nijue kama walienda church. Hallelujah. Kwa maana hiyo ndio kitu ambao shetani ametarget. Before mwaka wa June this year, kuna mambo ambayo itakuwa ikitendeka katika hii nchi. Upepo wa kisurisuri ambao utapita mwezi wa June wa kusumbua watu kuona kama dunia inaisha. Sitakuambia kwa wazi mambo gani, bali katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo itapita mwezi wa June and July ambao watu watakuwa nauliza tegemeo na maisha yetu tutaelekea wapi. Lakini niwaambie, itakuwa jambo la kufanya nchi ya Kenya irudie Mungu. Haitakuwa jambo la watu wa Kenya kuisha, itakuwa jambo ya kufanya watu warudi makanisa. Wapendwa, nchi ya Kenya katika ulimwengu wa kiroho imeingia katika hali ya uabuduo wa kishetani kwa wingi katika Afrika. We are kama number 3 if we are not number 2 in Africa. Wale watu ambao wanatargetiwa, the young generation, the age 14 to 36. Ndio maana unasikia nyimbo zinaitwa maisha simple, maisha mafupi na maisha simple. Mtu abarikiwe na miaka 20, aendeshe Mercedes C600 ya milioni 15, alafu akae miaka ingine 10 akufe na 34. Huyo mtu akufe hajazaa mama, hajazaa baba. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio mambo ambayo iko hii mwaka. Lakini August huko watu wataona Mungu sana. Na nchi ya Kenya kuna watu watarudia Mungu, mpaka maaskofu, wahubiri wakuu, wahubiri wa chini kama mimi, watu wengi ambao wametoka katika njia za Bwana, Mungu atakuwa amewarudisha mbele kwake na nguvu. Na wale ambao hawataweza kurudi kwa Bwana, vile Mungu atawasukuma, kuna watu wengi sana wataenda. Ambia jirani sio mimi. Ambia jirani sio mimi, ni hao wameambiwa. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Lakini kwa haya mambo yote tutamuona Mungu. Na kitabu tutamatishe mwaka huu na kuambia Kenya will no longer remain the same again. And the life of Kenyans itakuwa imebadilika katika jina la Yesu. Naomba nifikishe ujumbe wangu mahali hapo kulingana vile Mungu alikuwa amezungumza nami, na tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Jambo ambalo nataka nitamatishe nalo na nataka kurudia venye nilisema kwa mwanzo, prayer. Ambia jirani prayer. Hata kama kwenu hamjawahi jifunga, omba. Jifunge, kula na kunywa, uombe. Iwe ni siku moja ama mbili, lakini omba. Na hii ni kwa watu wote, itafanyika kwa watu wote. Praise the name of the Lord. So ni vizuri tuombe kabla ya ile siku mtasikia na huko mbele inatangazwa watu waombe. Wewe tangulia kuomba kabla haijatangazwa na mtu yeyote, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Ningependa leo tukianza mwaka huu ukuwe wa kwanza kutoa sadaka mahali hapa. Ukuwe wa kutoa nini? Sadaka. Hata wale wako online ni vizuri tuwaambie pia na wao wakuwe wa kwanza kutoa nini? Ambia jirani, wacha tutoe sadaka mara ya kwanza. Mwambie kwa masikio upole. Amen. Hallelujah. Mwambie jirani tunatoa sadaka, manatoa sadaka mara ya kwanza 2025. Na nami tutabarikiwa in the name of Jesus. Kwa wale ambao tuko online, kwa sababu tutatoka online hivi karibuni, tutawawekea namba mahali pale. Unaweza tuma sadaka yako. Kuna mtu alitangulia kutuma sadaka yake hapa, alisema yeye ndiye atakuwa wa kwanza. Alikuja bio, nilikuwa naona chairman pale na Pastor Amos wanaangalia, anashindwa anaenda wapi, alikuwa analeta sadaka. Praise the name of the Lord. Amen. Mnataka tutolee wapi? Eh? Uko tayari na namba? Tuwekee namba hapo, tutoe sadaka. Hata hii tuweke hapo. Amen. Tayarisha sadaka yako, ingia kwa kibeti, tutoe sadaka ya mwaka mpya. The sadaka ya new year. Na naamini kwamba tutabarikiwa. Amen. Hizi chondo ni vizuri saa zingine kutolea sadaka, na wakati mwingine si vizuri. Kuna mtu niliona mahali ameenda ati anachukua change, ametoa 50 alafu anachukua 450. Ati na ni change anatoa. Sasa amen. So unaweza, namba ndio hiyo umewekewa watu wa online na wale tuko hapa, kama pesa yako sadaka yako iko kwa simu, you can send it. Kuna mtu anasema nitafungua mwaka na special offering yangu. Hiyo namba ambayo iko hapo unaweza ukatuma nayo, na naamini kwamba tutabarikiwa. Kuna mwingine angetaka pengine hiki kikapu hakikukufikia. Amen. Kuna mwingine amebaki nyuma. Nataka niwaombee nyinyi wote. I want to pray for you. Nataka niwaombee kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu, kabla mbarikiwe na watu wengine, nataka niwe wa kwanza kuwabariki. Kuna mwingine amebaki? Namba ndio hiyo iko kwa skrini yako ama kwa simu yako, ama kama uko nyumbani. Watu wa Amerika tunajua saa hii ndio mnajitayarisha kuamuka, na nyinyi ndio mnajitayarisha vyenye mnaandaa mwaka. Hata nyinyi watu wa Amerika kule Vietnam, mtume sadaka. Mtume sadaka. South Africa, we have followers there. You can send your offering through that number and God will bless you in the name of Jesus.
Kama if you are outside the country, you can use the code, but you cannot use it because you are not calling. Our country code is 254. If you want to contact me, alafu weke hiyo namba. So naona kama imemalizika kwa watu wote, si ndio? So wale mumetuma, Bwana wabariki na awatendee mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Naomba niwaombee baraka za Bwana na naamini kwamba tutabarikiwa in the name of Jesus. Amen. Praise the name of the Lord. Psalms 91. Nataka kusoma mstari wa na Psalms 91 verse 3. Unasema, maana yeye atakuokoa na mitego ya muwindaji. Biblia inasema maana yeye atakuokoa na mitego ya muwindaji na katika tauni iharibuyo. Tauni iharibuyo. Praise the name of the Lord. Tusimame kwa miguu yetu. Now, but sister, I want to bless you before you go. Please, if it is possible. Sijui kama your husband ameenda ama your friend ameenda, I don't know, I'm not sure. Pastor Patrick, please, if that man is outside there, please, just a minute, I want to bless. Kuna watu ambao wangetaka kwenda nyumbani, and it is good to bless you. Amen. The Bible says, David says that nilifurahia waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Inua mkono wako katika jina la Yesu. Inua mkono wako tafadhali wa kulia mbele za Bwana. Nikiomba tunataka wewe useme amina in the mighty name of Jesus. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa sababu ya wapenzi na marafiki hawa, mitego yote ambao watawekewa mwaka huu utawasaidia kuruka katika jina la Yesu. Hiyo mitego yote utawateguria katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo walikataliwa mwaka huu watakubalika. Mahali ambapo walidharauliwa mwaka huu wataheshimika katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kilichokataa mifuko yao, kile ambacho kilikataa mwili, kile ambacho daktari alisema wasitumie, nimeinua mkono kama mtumishi wako Jehova, nimesema hiyo yote tauni la shetani iondoke kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Hawa watabarikiwa, hawa Mungu atawafungua, hawa Mungu amewaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Mitego yote ya maadui ambao watawekewa haitawanaswa, haitashika watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya waganga na wachawi ambao huwa Bwana wananena mabaya, wanaongea mabaya kwa maisha na watoto wao ama kwa biashara yao na mipango yao, hiyo mipango yote ya waganga ninaiondoa kwa jina la Yesu. Maneno yote iliyonenwa kinyume na wazee wa nyumbani na wagogo wa kijiji na wazee wa Nairobi na wale ambao hawawapendi, wengine wakiwa kando ya barabara, maneno yote ya kuwamaliza, maneno ya kuangamiza, kama nabii wao nimeyaondoa yote katika jina la Yesu Kristo. Nimeyaondoa yote in the name of Jesus. Hawa nimewabariki, nimewabariki na biashara, nimewabariki na ufunuo, nimewabariki na kuongezeka, nimewabariki mipaka yao ipanuke katika jina la Yesu.
Nimewabariki na mashamba, nimewabariki na mambo makubwa, nimebariki watoto wao na masomo, nimewabariki Jehova. Mahitaji yao wewe utawashughulikia, utawapea zote wanaohitaji kutoka katika utajiri wako ulio mbinguni, katika jina la Yesu. Jehova Mungu wa Israeli, kule macho yao haioni, wewe utawaonea katika jina la Yesu. Utawaelekeza mahali ambapo milango yao Jehova Mungu ataweza kuinuliwa katika jina la Yesu. Wale ambao huwaotea baya, wale ambao huwatakia mabaya, leo nimesema in the mighty name of Jesus, nimewaweka mahali pa juu, nimewaweka mahali pa madhabahu, nimewaheshimisha, nimewabariki, nimewainua katika jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanajipuuza, wanasema hawawezi, wanasema familia yao haiwezi, wanasema hawajasoma. Hata Sauli alikuwa anasema jamii yao ni kidogo, wao ni masikini. Nimekuja kusema hawa ndio umechagua, hawa ndio umechagua, huyu ndiye umechagua, huyu mama ndiye umechagua, huyu mzee ndiye umechagua, huyu kijana ndiye umechagua, huyu mtoto ndiye umechagua. In the mighty name of Jesus. Watakao wabariki wabarikiwe, watakao walaani wao walaaniwe, watakao watakia mabaya, hiyo ubaya irudi kwa maadui wao katika jina la Yesu. Watakao waonea wivu, wivu hautakuwa na madhara katika maisha na mipango yao. In the name of Jesus. Nimewafunika kwa damu ya Yesu, nimefunika familia zao kwa damu ya Yesu Kristo, nimewazingira kwa damu, nimewaweka kwa damu ya mwadhamana, damu ya Yesu Kristo ikawazingire kwa kila jambo, ikawaonekanie kwa kila jambo, ikafanye kazi kwa kila jambo katika jina la Yesu. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Ninaonyeshwa tu mambo ya magonjwa, magonjwa nyumbani, magonjwa, watu wengi wana magonjwa nyumbani, wengine wanatambika magonjwa, wengine ni magonjwa ya kuumwa na kichwa, wengine ni magonjwa ya mgongo, wengine ni magonjwa ya misuli, wengine ni magonjwa ya mifupa, wengine ni magonjwa ya damu, wengine madaktari wamesema wamechoka. Lakini saa hii tuinue mikono, tutangaze uponyaji wa Bwana, nitangaze uhuru wa Bwana, niseme by the stripes of Jesus, sisi wote tumepona magonjwa. Jehova Mungu, katika jina la Yesu, kupitia uwepo na mamlaka ambayo Jehova umenipatia, nimeamrisha magonjwa iliyo kwa mifupa iondoke kwa jina la Yesu. Magonjwa iliyo kwa mifupa iondoke kwa jina la Yesu. Mifupa ambayo ilikataa, mifupa ambayo ilikunjana, mifupa ambayo ilivunjika, nasema iwe sawa, iwe sawa, iwe sawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya msukumo wa damu ninasema iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa iliyo kujificha kwa damu, magonjwa ambayo hujificha kwa misuli na kwa nyama na kwa nafsi, nimeiamurisha iondoke, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wawe huru, watu wa Mungu wafunguliwe, watu wa Mungu wafurahie, watu wa Mungu wapone, watu wa Mungu washangilie, watu wa Mungu wainuliwe. Sema, inua mikono, shangilia Bwana. Sema nimepona, sema niko huru, nimefunguliwa. Shangilia Bwana. Mwambie uponyaji ushago, uponyaji kwa mama, uponyaji kwa baba, uponyaji kwa ndugu yangu, uponyaji kwa dada yangu, uko ni uponyaji wa Bwana kwa masemeji wote, kwa marafiki wote. In the mighty name of Jesus. Wote wako huru na wamepona. Let us celebrate the healing of God. Miracles are taking place. People are getting healed. Watu wanapona in the name of Jesus. Kuna watu naona wanapona. Kuna watu naona miili yao inatoa moshi. People are getting healed. There is a restoration power. Healing power is upon you. In the name of Jesus. Kama ni mwana wa Mungu, Atawaweka huru na mtakuwa huru kweli. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit we do pray. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Ambia jirani tumemaliza mahubiri. Tuwaage watu wa online, tuwaambie kwa heri na tuwaambie tumefurahia kwa sababu yao. Watu wa online tuwaage, tuwaambie kwa heri, tutaonana siku ya Sunday mahali hapa kwa jina la Yesu. Tuwapigie makofi watu wa online. Neema, neema, neema imefunguliwa kwa sababu ya wageni wetu.